Tena mtazamaji wa Super TV, ni mara nyingine tena ambapo nipo na mashabiki wa Young Africans waliofunga safari yao kutoka Dar es Salaam mpaka Ruangwa kupata burudani ya wananchi, ambapo mchezo umekamilika, Young Africans kuibuka na ushindi wa jumla wa goli 2-0 dhidi ya Namungo. Si mwingine bali ni yule yule mtoto wa demokrasia ya Kongo TK Master na ndugu yake yule yule Yannick Litombo Bagala. Niko na nani hapa? Wenyewe mnamjua ni Atu Cheupe. Mambo vipi?
Fresh.
Wema.
Kwema.
Smile kweli kweli ndugu yangu. Pole kwanza kwa safari, safari ndefu. Kwa upande wako ilikuwaje? Changamoto gani ambayo umeipitia kutoka Dar es Salaam mpaka ulipofika Lindi na Lindi mpaka umefika Ruangwa katika uwanja wa Majaliwa?
Kutoka Dar es Salaam mpaka Lindi tumesafiri vizuri, barabara ilikuwa nzuri, lakini kutoka Lindi mpaka Ruangwa changamoto ilikuwa kubwa sana kwa sababu barabara ndo wanazitengeneza, kwa hiyo afu na mvua zinanyesha, kwa hiyo tumepata changamoto kubwa sana kwenye usafiri, ila tunashukuru Mungu, cha muhimu ni ushindi. Tumepata pointi 3, iwe mvua iwe jua. Jana ushindi ni lazima. Jana mvua zimenyesha sana, lakini tunachomshukuru Mungu, kabla ya mechi kuanza masaa 3 mbele mvua ilikata na tukacheza uwanja wa Ruangwa kukiwa hakuna tabu yoyote, yani nikimaanisha kwamba uwanja ulikuwa shwari, mazingira yalikuwa mazuri kwa uwanjani. Kwa hiyo tunashukuru na imetusababishia tumepata ushindi wa alama 3.
Miundombinu ya uwanja haijaathiri vyovyote mashabiki kupata ladha ya dakika zote 90.
Kwa Young African uwanja wa ugenini ni mzuri zaidi, ni wazuri zaidi kuliko wakiwa nyumbani. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kuchukua pointi 3 ugenini kabisa.
Umeenjoy? Tunakuja kwa upande wako mama. Mambo vipi?
Poa.
Mbona unaonekana mchovu mchovu, hujafurahia nini safari?
Nimefurahia sana, alama 3 sio ndogo.
Watanzania labda atakuwa wamekusahau, wakumbushe kupitia Super TV majina yako.
Naitwa Lubna.
Hajakuzoea hilo. Mimi mtangazaji nakujua, wao wenyewe wanakujua. Hebu wakumbushe.
Lubna Mohamed.
Lubna, mambo vipi?
Poa.
Safari kwa upande wako ilikuwaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Safari ilikuwa nzuri japokuwa barabara sio nzuri kutoka Lindi kuelekea Ruangwa.
Unaonekana mchovu kidogo ama umeshangilia sana mpaka umechoka?
Na furaha kubwa sana kwa sababu watu wengi walituambia Namungo hatutoki. Sasa sisi tumewaonyesha kama ni watu wakubwa. Tumewaonyesha na wameona na wamekubali. Wao wenyewe watu wa Namungo, Ruangwa wamesema kweli tunaiamini Yanga na tutaamia Yanga.
Yanga inapokuwa inajiandaa na safari kwenda kucheza mkoani, kwa upande wenu huwa mnakuaga na hamasa kiasi gani, furaha kiasi gani mnaposikia kwamba tunaenda kutoa sapoti kwa klabu yetu ya Young Africans inapokuwa mkoani?
Yaani kama mimi nikisikia kwanza huwa na search ratiba yangu, nikijua na ratiba ya away 1 2 3, huwa na furaha kubwa sana, naanza najipanga, lazima nikifika huku sitaki changamoto yoyote, na enjoy sana kuja kuishangilia timu yangu hasa inapokuwa away. Hicho napenda mazingira, na enjoy, naona sehemu nyingine, na najua utokaji wangu lazima natoka na pointi 3.
Ni kwa mara ya kwanza siku ya jana itakuwa umeshuhudia dakika 90 kuanzia majira ya saa 1 usiku. Kwa upande wako ulijisikiaje hali ya hewa na jinsi ulivyotazama mchezo?
Hali ya hewa ilikuwa nzuri sana na mashabiki wa Yanga mimi naamini wakitoka away ni wengi mno. Tuliujaza ule uwanja kwa dakika chache tu na shangwe lilokuwepo tulikuwa hatutoshi, watu ni wengi mno na tumeenjoy vizuri sana.
Kwa sasa hivi umepumzika, unajiandaa na kurejea Dar es Salaam. Vibe liko vipi? Unaona kutakuwa na vibe lolote kuanza kwa safari mpaka kufika?
Unauliza hilo akati tuna pointi 3 mkononi. Vibe ni la kutosha mpaka tunaingia Dar.
Au sio?
Na tunawahakikishia na Dar tunarudi na alama zetu 3. Kwa hiyo tumewakilisha vyema. Mimi nipende kuwashukuru benchi la ufundi, wachezaji wetu wanajituma, wanajitoa. Na wao wanatupa furaha na sisi ndio maana tunatoka, tunaacha shughuli zetu zote, tunakuja tunaungana nao pamoja.
Asante sana.
Karibu sana.
Mambo vipi?
Poa.
Umeshangilia yani mpaka sura yenyewe inaonekana dhoofu kidogo.
Yaani nimeshangilia sana mpaka sauti yangu imepotea kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Riz.
Lizi, mashabiki wote warembo wanapatikana katika klabu ya Young Africans.
Asante.
Hebu tuambie Liz, ulijisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kusafiri na Yanga WhatsApp HQ kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ruangwa kuhakikisha kwamba burudani ya dakika 90 inayohusiana na klabu yako ya Young Africans umeipata bila kuhadisiwa tukio hata moja?
Mimi najisikia vizuri sana sana tunaposafiri na wenzangu.
Hebu tuambie kwa upande wako, dakika 90 uliziangalia kwa namna gani?
Niliziangalia na furaha sana muda wote, nilikuwa na furahi na niliamini kabisa mimi natoka hapa Dar naenda huku Ruangwa nitapata point 3, tutashinda, na tulitabiri kabisa tutashinda magoli mawili hayo hayo, na tumeshinda kweli.
Hebu tuambie mchezaji gani zaidi alikukosha siku ya jana? Yaani umeondoka ameusuuza moyo wako yani.
Mimi mchezaji ambaye amenikosha jana, mimi kwa upande wangu mimi ni Jesus Morocco, Jay-Z Duka Peri Morocco. Na pia nilisikitika sana nilivyomuona ameumia, napenda kumpa pole.
Inabidi usomee udaktari sasa, wewe unamtibu.
Asante.
Hebu tuzungumzie baada ya mchezo hali iko vipi sasa hivi kwa nyinyi ambao mnajiandaa kurudi Dar es Salaam?
Hali iko shwari, tuna furaha, yani hapa tukirudi, yani sijui nisemeje, nashindwa kuelezea jamani.
Kwa sasa hivi ukirudi Dar ndo utakuwa unawaelezea wananchi wenzako kwamba hali ilikuwa hivi na hivi na hivi.
Yes, nitaenda kuwaelezea jamani. Twende tuwe tuna support timu yetu. Maana wengi wanaamini kwamba labda tukienda mkoani tutapoteza, lakini sio kweli. Na Mungu alitutisha sana. Alitutisha, tulikuwa tunapita vijiji, vijiji na vijiji, tunaambiwa na watu jamani, nyie bora mrudi, msiende huko, hamtoshinda. Tunasema ushindi ni lazima, hii mechi ni ya muhimu, wachezaji wetu wamejipanga. Yes, tukapata point 3.
Kitu gani muhimu hasa mashabiki wa Young Africans ambao wasafiri na timu huwa wanakikosa
Kama hivi kitu muhimu sana ni kuona timu inacheza. Unajua timu inacheza, jana mechi ilikuwa nzuri sana. Mpira umepigwa mzuri sana. Yani jana mechi sijui nisemeje yani. Wanakosa furaha jamani. Hebu mwe mnasafiri basi kusupport timu.
ambayo warembo hawa wa Young Africans wako nayo baada ya kushuhudia dakika zote 90 katika uwanja wa Majaliwa Stadium? Mimi kama Pablo Almas bado naendelea kukupa mwendelezo wa matukio mbalimbali. Hivi sasa tupo maeneo ya Lindi kupumzika, kupata hewa safi kabla kuianza safari. Basi usikae mbali na chaneli yako ya Super TV. Pia usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na Instagram, andika neno Super TV ili uweze kupata mahojiano haya kwa undani zaidi. Hii ni Super TV, tunakusogezea Yanga yako.